Wako, eneo la kujaribu. Kuna watu wengi leo wanapoteza fursa kwa sababu ya kutokujaribu. Wanaogopa kujaribu. Hii hapana, haiwezekani. Hii chichi haiwezekani. Hii hapana, haiwezekani. Kijana, unaogopa kujaribu. Kuna watu wengi leo hawawezi jambo fulani kwa sababu tu aliogopa kujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wengine wako radhi kufa kwa sababu ya kuogopa kujaribu. Wengine wanaogopa kujaribu kwa sababu wanaogopa kuchekwa. Kwa nimeshindwa hapa watanicheka. Jamani, fulani mtu ibishie basi nyimbo pambio. Mimi siwezi. Ile siwezi ndani kwake unaongea, nikikosea hapa kabisa zima litakuwa kicheko. Nani akacheka pale mbele? Siendi. Sikuonyesha kujaribu. Ah, bwana nikijaribu nitachekwa. Wewe unaona kuchekwa tu. Ah, bwana nikijaribu nitashindwa. Ah, nikijaribu nitapata hasara. Ah, nikijaribu itakuwa hivi. Wewe. Sasa wanasaikolojia wanakuambia, watafiti, baada ya miaka 20 kutoka sasa kuna vitu vingi utajuta kwa nini hukuwahi kuvifanya. Baada ya miaka 20 kutoka kuanzia sasa ulipo. Ukiwa na miaka 20, ongeza miaka 20, miaka 40 ukitimia. Kuna vitu vingi utajuta. Hii jamani, hivi kwani sikuanzaga ule mradi? Hii jamani, hivi kwani sikuanzaga biashara? Hii jamani, hivi kwani sikuanzaga kuuza genge? Kumbe mpaka sasa hivi ningekuwa niko mbali. Hii jamani. Kama unavyoona watu wengi leo wanajuta, hivi kwa nini sikununuaga eneo Madale? Jamani, miaka hiyo kwa nini? So unaona kuna watu wengi wanasikiaga walikataaga kipindi hicho kijijini vya kutosha huko. Mtu anakataa kununua, sasa hivi watu wanajuta. Nimekuja kununua kuulizia eneo maeneo fulani, maeneo huku. Wakaniambia milioni 35. Nikasema no! Milioni 35 kipindi kile sio kwa milioni 35. Mtu anaogopa kujaribu. Tena hasa kwa vijana, kama naongelea vijana. Vijana, ukiogopa kujaribu mambo hautakuja kufanikiwa kamwe. Andika hiyo. Yaani ukiogopa kujaribu tu hautakuja, kwa vijana hautakuja kufanikiwa. Uwe ni mwanachuo, uwe ni nani, uwe sio mwanachuo, hautakuja kufanikiwa. Ndio maana angalia, kuna mtu mwingine kasoma hadi chuo kamaliza na mwingine darasa la 7, lakini mwenye darasa la 7 ana mafanikio makubwa kuliko mwanachuo. Uongo kweli? Yes. Kijana, usiogope kujaribu. Mimi naambia vijana, chochote wewe twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hii mimi siwezi, anaacha. Acha wenzako nabeba. Kwa hiyo usiogope kujaribu, ila kwenye mambo ya msingi. Usione unaingia kwenye ndoa kwa sababu ndio tufundishe tujaribu, kwa ngoja kajaribu kwenye ndoa, hapana. Kwenye mahusiano na ngoja kajaribu kwenye uchumba, hapana. Mtumishi atufundishe kujaribu, ngoja niende kwa sango kwa mganga kienyeji kajaribu, hapana. Kwenye mambo ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jifunze kuwa na jicho la tatu.